Tunakizungumza leo hii, tunakuja kuzungumza mada yetu moja inasema uboreshwaji wa mazingira ya elimu. Je, mazingira yapi haya tunazungumzia? Wageni wetu na wawili hawa wote wanatoka Hassan Maajar Trust, yani HMT, wanakuja kuzungumza nami hapa asubuhi. Si mwingine ni Dani Mwasandumbe, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya uchangishaji, ameambatana na msaidizi wake ambaye si mwingine Dr. Sinare Yusuf Sinare. Tuko na mimi hapa asubuhi. Mimi ni Albert Kalinte, the King of Morning Show, na kualika tu na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Wanaonisaidia kufanya kazi hii asubuhi ya leo si mwingine ni Juliet Gabegambi, yeye ni mrusha matangazo. Asante sana Juliet. Lakini Isa Didi kwenye kamera, asante Isa. Kwenye upande wa graphics yupo Sela Boy, asante sana kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii mpaka hapo tafika saa 2 kasoro dakika 5 ndio tutakoma. Kwa sasa tunaanza moja kwa moja kutambua, tuitambue tunapozungumza Hassan Maajar Trust ni kitu gani hiki, na leo wamekuja na wazo la kuboresha elimu. Karibu.
Asante mtangazaji, tunashukuru kupata fursa hii ya kuja kuongea na wenzetu wa Tanzania na kujaribu kuendelea kuinyanyua bendera ya uboreshaji wa mazingira katika shule zetu. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uchangishaji Dani Mwasandube na makamu wangu ni
Dr. Sinare Yusuf Sinare, makamu mheshimiwa mwenyekiti hapa.
Tunashukuru sana.
Okay, watazamaji wangependa kutambua tunazungumzia Hassan Maajar Trust ni kitu gani?
Hassan Maajar Trust ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kumbukumbu ya mwanetu kifamilia Hassan Maajar ambaye alikuwa ni mwanafunzi na alifariki katika ajali ya kusikitisha kidogo alipokuwa masomoni, na labda nimwachie baba mdogo aendelee kuizungumzia kwa kirefu.
Karibu.
Ni kweli Hassan Maajar Trust chimbuko lake ni huyu kijana ambaye alipata ajali mwaka 2006. Alipata ajali mbaya sana akafariki akiwa na miaka 16. Sasa sisi kama familia tukasema tufanye nini ili kumkumbuka. Alikuwa ni kijana ambaye anapenda sana kusaidia vijana ambao hawana uwezo. Huko alikokuwa anasoma alikuwa anawasaidia vijana wa mitaani. Alikuwa anawasaidia kwenye mambo ya basketball, anawasaidia kwenye mambo mengine ya kielimu. Sasa tukasema ili kuendelea na ile nyota yake tufanye nini? Kwa hiyo familia pamoja na marafiki wakakutana, tukasema tuanze hii asasi ambayo lengo lake kubwa kabisa ni kuendeleza na kuboresha mazingira ya kielimu katika shule za msingi. Tumeanza na shule za msingi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuboresha mazingira ya kutoa elimu katika shule za msingi. Kwa hiyo ndio chimbuko hasa la Hassan Maajar.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi sasa umepata historia kwa ufupi sana, lakini tumeelewa kwamba tumetoka wapi na sisi tuko hapa, lakini lengo kubwa ni kuboresha mazingira ya elimu. Okay, mikakati ni ipi sasa tunapozungumza kuboresha mazingira ya elimu? Kuna mambo mengi sana. Tukizungumza elimu tunaweza kumzungumza mwanafunzi, tunazungumza majengo, tunazungumza mwalimu mwenyewe ambaye anataka kupata taaluma na kadhalika, tunazungumza mtaala, tunazungumza sera za elimu.
Exactly.
Tunaposema kuboresha elimu, hapa nyinyi mnajikita wapi labda?
Nafikiri tatizo ni kubwa.
Ndio.
Tatizo ni kubwa, na sisi kama asasi ambayo ni ndogo changa na haina mtaji, tuliamua kwamba tuanze na kitu ambacho tunaweza tukakimega kidogo.
Ndio.
Katika kuangalia kwetu tukaona kwamba ni kitu cha kusikitisha sana, miaka 50 baada ya uhuru watoto wetu Tanzania hawana mazingira mazuri ya kusomea, hasa darasani. Lakini tunaelewa kwamba changamoto zipo nyingi. Kwa hiyo tukaamua kwamba la kwanza kabisa tujaribu kuhamasisha sisi wenyewe na Watanzania wenzetu kuondoa hili tatizo gumu, tatizo sugu ambalo limekuwa nasi katika miaka 50 iliyopita ya watoto kukaa chini. Tuna mifano mingi ambapo mpaka leo hii kuna shule ambazo hazina madarasa, watoto wanasomea chini ya miti, mvua ikinyesha madarasa hakuna, masomo hakuna. Tunayo mifano ya madarasa ambayo yana madarasa mawili katika chumba kimoja, nusu wanaangalia huku wanasomeshwa huku, nusu wanaangalia huku wanasomeshwa huku, wote wamekaa chini. Inafikia kwamba watu wanaamua au watoto wetu wanaamua kuleta mawe au matofali ndio inakuwa vitu vya kukalia, wengine wanakaa chini, wanakunja migongo, wanaandika. Kuna swala la vumbi, kuna swala la afya.
Sawa, mitoto ya wagongo kidogo ni laini kuliko sisi watu wazima, lakini mtoto akikaa masaa 7 kila siku au masaa 5 kila siku amekunja mgongo katika kuandika, mwandiko unaathirika, usikivu unaathirika, mwalimu naye anakufa moyo kwa sababu hata namna kuzunguka katika darasa inakuwa ni vigumu, watoto wamejaajaa tu. Kwa hiyo tukaona kwamba hilo liwe la kwanza, na nafikiri tutakapoanza kuzungumzia mafanikio tutaangalia tumefikia wapi.
Haya, kuna kitu ongezea hapo kabla tuja
Labda cha kuongezea ambacho ni muhimu sana, niseme tu kwamba hii asasi ilianza 2011. Kwa hiyo leo tuna miaka 5. Na kama alivyosema mwenyekiti, katika kuangalia ni nini hasa tufanye kwenye kuboresha mazingira ya kutoa elimu kwenye shule zetu, tuliangalia hili swala la madawati, na nazungumzia miaka 5 iliyopita. Na kama kuna tatizo, kila mara huwa tunaamini kuna njia mbili. Moja, unalalamika tu, unasema jamani, mimi hakuna madawati, hakuna madawati. La pili, unachukua hatua. Ni kama kwenye giza, ukuta giza wewe unalalamika tu, oh, kuna giza, kuna giza, lakini ukiwasha mshumaa giza linaondoka. Sasa sisi tukasema hapana, tusilalamike kama Watanzania. Kwa hiyo tukasema sisi marafiki zetu pamoja na Watanzania wengine tukaanza kuwahamasisha kusudi kupambana na tatizo la madawati, na tunafurahi sana kwamba tunapozungumza sasa hivi hapa hili tatizo la madawati limekuwa ni ajenda ya kitaifa. Tulipoanza 2011 tukizungumzia madawati watu wanasikiliza ndio, lakini ilikuwa hakuna ule msisimko. Lakini sasa hivi ukizungumza madawati nchi nzima kuna msisimko, na hii inafurahisha sana. Na labda niongeze kitu kimoja muhimu sana ambacho napenda Watanzania wenzangu wakielewe. Ukitaka kumsaidia maskini, mpe mtoto wake elimu. Usimfanyie kitu kingine chochote. Ukitaka kumsaidia maskini, mpe mtoto wake elimu. Ukimpa mtoto wake elimu, una uhakika kwamba kizazi kinachofuata baada ya huyu maskini hakitakuwa maskini. Kwa hiyo ndio maana sisi tukajikita kwenye hili eneo la elimu, kwa sababu tunajua ni kitu endelevu. Once unampa mtu elimu, basi ni kitu endelevu na muda.
umetaja hapa 2011, maana yake inaonekana hili wazo lilikuwepo na vitu mmevifanya. Nimesema mwanzoni mlikuwa mkizungumza masuala ya madawati, ilikuwa tunakusikiliza hakuelewi, lakini sasa imekuwa ajenda ya kitaifa. Turudi nyuma kidogo, huko nyuma, mafanikio gani ambayo mmeshawahi kuyafanya katika hii sekta ya elimu, hasa kuhakikisha kwamba mazingira ya elimu yanaboreka?
Sawa kabisa.
Tulipokuwa tunaanza tulikuwa na mjadala mkali sana katika kamati zetu kwamba nini tufanye. Tukakubaliana madawati tuanze nayo. Haya madawati tuchague yapi? Tukataka kuboresha mazingira kutoka siku ya kwanza. Tukasema labda iwe kiti kimoja kimoja na dawati moja moja, lakini tukajua changamoto zilizoko katika mazingira yetu huko mikoani, hasa ambapo vitu kama hivi vinaota miguu vinatembea, na inakuwa ni rahisi kwa meza moja moja, kiti kimoja moja kutembea, na kikitembea hakirudi. Tukaona basi tuendeleze kama tulivyo, ingawa hatukuridhika sana, tufanye madawati ambayo yanaweza kakalisha kwa watoto wa sema kuanzia darasa la 4 mpaka 7 watoto watatu, lakini kwa watoto ambao ni wadogo kidogo wa awali wanaweza kakaa 4 au hata 5. Madawati hayo tukaamua kwamba ni lazima yatengenezwe katika maeneo tunapotaka kutoa madawati, ili kusudi kuhamasisha vile vile uchumi wa ile eneo kwa maseremala walioko kule. Lakini tulihakikisha kwamba tunatafuta ustadi, sio dawati alimradi dawati, lakini liwe limetoka katika mbao bora, litengenezwe vizuri na liweze kudumu, lisiwe la siku moja au siku mbili. Kwa hiyo tulianza kuchangisha kwa hiari. Tulipopata fungu tukafanya kuchagua kwa tuite nini, bahati nasibu mbele ya hadhara, tukachagua mikoa. Hiyo mikoa tukashirikiana na maofisa elimu katika wilaya tulizozichagua baada ya kupata takwimu. Maana ni lazima tushirikiane na waongozi wa elimu kupata takwimu halisi kwamba ni shule gani ambayo ina uhaba wa halisi, sio kwamba tuende pale tu ambapo labda ile shule inajulikana. Hapana, tumejichimba, tumekwenda, tumeangalia, tumejadili hizo takwimu na tukaamua kuchagua zile shule ambazo tulikuwa tunajua zina uhaba Wa kukithiri. Basi baada ya hapo tukaamua kuchongesha madawati, na yalipokuwa tayari tumeyatoa katika hizo shule na tumezunguka katika mikoa mingi. Sisi sio asasi ambayo inafanya kazi katika mkoa mmoja tu, tumezunguka katika mikoa mingi. Kwa sasa hivi mpaka leo tunavyozungumza tumeshafanya mchango wetu katika mikoa 13 ya Tanzania bara, hata kisiwani tumeingia, ambapo tumeshirikiana na halmashauri karibuni 35 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia na ukaona katika miaka 5 mafanikio katika hili swala la madawati ni makubwa sana. Lakini tungependa kuonyesha kwamba nia yetu ilikuwa ni kupandisha bendera ifike juu, ipepee, ionekane kwa umbali. Na hilo nafikiri tumelifanikisha sana, kwa sababu sisi ndio tuliokuwa wa kwanza kwenda Maji Matitu, na baada ya kwenda Maji Matitu nafikiri kilichofuatia tunaweza kusema ni history inajionyesha yenyewe. Sasa hivi swala la madawati limepanda katika.
Kwa mtazamaji ambaye hafahamu Maji Matitu kwa kuna kitu gani hapa, ambaye hajafuatilia taarifa ya vyombo vya habari Maji Matitu.
Maji Matitu.
Maji Matitu ni shule iliyoko Mbagala, na shule hiyo tulikwenda hasa hasa kwa ajili ya kusaidia watoto wenye ulemavu. Lakini tulipowasaidia watoto wenye ulemavu tukagundua kwamba hii shule ina wanafunzi karibuni 5,000. Na wanafunzi karibuni wote, yani asilimia kubwa ilikuwa aidha inakaa chini au wanasomea nje kabisa. Kwa hiyo tukaamua kufanya matembezi ya hiari, tukamwomba Rais mstaafu Mheshimiwa Mwinyi aje atuongoze kwenye hayo matembezi, tukachangisha fedha, tukatengeneza madawati ya kwenda shule ya Maji Matitu. Bahati nzuri ile bendera ilipopepea hii ikaja kama ni tsunami hivi. Sasa hivi Maji Matitu ikapandishwa ikawa juu kabisa kitaifa, na nguvu za kuchangisha zikatoka katika kila pembe. Na ghafla ilipokuja awamu ya 5 ya serikali, swala la madawati limepewa msisimko ulio tofauti kabisa. Na wote tunaelewa kauli ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wetu kwa watendaji katika wilaya na mikoa kwamba ni lazima walishughulikie swala la madawati. Kwa hiyo sisi na juhudi zetu tunashukuru kwamba tumefanikiwa, na mafanikio yetu mpaka hivi sasa tumeweza kutoa madawati karibuni 9400 katika hii mikoa 13, ambayo imenyanyua wanafunzi kutoka chini na kuwaweka kwenye madawati karibuni 30,000. Nafikiri katika miaka 5 sio mbaya.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi unafuatilia kwa makini kipindi hiki, na wewe lazima utakuwa unaguswa kwa njia moja ama nyingine kusema sasa nafanya vipi ili kuunga mkono hii trust hiki niseme nini trust tunaunga vipi mkono.
Taasisi
Hii ndio tumefanya tuje hapa mezani leo asubuhi kuhakikisha kwamba tunahitaji kila Mtanzania ambaye ataguswa na mazungumzo haya na ambaye anaona umuhimu wa elimu, basi atakiwa aipe mkono, aisupport. Tuangalie nyuma ya taasisi hii, nani wakina nani wapo, watu gani hasa ambao ndio kifua mbele wanasema sisi tunahakikisha kwamba tutaboresha kiwango cha elimu. Akina nani wako nyuma? Karibu.
Hii taasisi ni taasisi ya Watanzania.
Ndio.
Kama nilivyosema hapo mwanzo, ni taasisi ambayo wadau wake wakuu ni Watanzania.
Ndio.
Nilisema mwanzoni kwamba familia pamoja na marafiki tulikutana. Na nashukuru kwamba mpaka leo tumeendelea kuwa ni taasisi ya Watanzania. Nyuma yake mwenyekiti wetu ni Balozi Mwanaidi Maajar. Na makamu mwenyekiti ni Hassan Maajar, Sharif Hassan Maajar. Katika bodi ya Hassan Maajar Trust kuna watu aina tofauti tofauti. Na Hassan Maajar Trust, labda niwahi kabisa kusema, haina malengo yoyote ya kisiasa. Haifungamani na dini yoyote. Na pia haina kabisa kabisa hata chembe chembe za ukabila
wala biashara.
Na wala biashara, tufanye biashara. Katika Hassan Maajar Trust michango yetu inatokana kwa kiwango kikubwa kabisa kutoka kwa Watanzania pamoja na mashirika ambayo yako Tanzania. Ni pesa kidogo sana ambazo tunachangiwa na Watanzania ambao wako nje au marafiki ambao wako nje. Asilimia kubwa sana Ya pesa ambazo zinachangwa Hassan Maajar Trust zinakwenda kwenye madawati, kwa sababu hakuna kitu kinachoitwa posho. Tukikutana kwenye mikutano sisi labda ni kahawa na biskuti. Kwa hiyo nyuma ya hii taasisi naomba ieleweke kwamba ni Watanzania, na tungeomba kila Mtanzania ambaye ana hamu ya kuona elimu ya Tanzania inaboreka, na kama nilivyosema hapo mwanzo, elimu ndio ufunguo. Nataka kumsaidia maskini, mpe mtoto wake elimu. Tunaomba tushikane. Tumekuwa mara nyingi sana, taasisi nyingi sana zinatazama nje, tunasema tunangoja misaada, lakini ukitazama kwa undani, sisi wa Tanzania tunaweza tukafanya mambo makubwa sana katika kuboresha mazingira ya kutoa elimu kwenye shule zetu, na hasa shule za msingi, kwa sababu shule ya msingi ndio msingi wenyewe. Kama pale chini mtoto akiumba, huku juu hawezi kabisa kuendelea. Kwa hiyo ndio maana tunasema sisi ni taasisi ya Kitanzania, na ndio maana tumekwenda katika kila mikoa. Alivyokuwa anazungumza mwenyekiti wangu hapa, baada ya kupata lile fungu la kwanza la pesa, tulifanya bahati nasibu kwenye kadamnasi ya watu, tukapiki mikoa mitano ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati nasibu, na ile mikoa ilikuwa katika kanda zote za Tanzania. Tuligawa Tanzania katika kanda ya kusini, katikati. Sasa tulikuwa tunataka tu spread, tuwashe mwanga kila mahali. Na nashukuru sana kwamba tumepata support nzuri sana. Tumepata support nzuri sana. Tunakuwa tunafanya fundraising activities na tunapata support nzuri sana. Tunachoomba Watanzania hasa baada ya hii awamu ya tano, na tunashukuru sana serikali sasa hivi kwa sababu moja, baada ya pamoja na kutoa elimu bure, lakini pia ina ile hamu ya kuboresha mazingira kwenye shule zetu. Lakini nataka niseme hii sio kazi ya serikali peke yake. Mimi naomba niseme hii sio kazi ya serikali peke yake, na hapa hakuna siasa. Kama mtoto ni wa kwako, ule wajibu wa kwanza kabisa wa kumpa maisha mazuri, elimu nzuri ni wa kwako wewe mzazi. Baadaye ni wa jumuiya pale karibu, alafu baadaye ndio serikali. Sasa serikali imeshaonyesha nia ya dhati kabisa, moja, kutoa elimu bure kwa Watanzania, lakini pili, kuboresha mazingira ya utoaji elimu katika mashule yetu. Tumeanza na madawati. Kuna changamoto nyingi tu, ukienda kule hakuna meza, hakuna viti vya walimu so on, lakini tumeanza na madawati. Ni mwanzo mzuri sana. Kwa hiyo naomba Watanzania waelewe kwamba HMT ni ya Watanzania na ni kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya watoto wetu kwenye shule za Tanzania.
Unaongeza kitu hapo?
Labda niongeze kidogo tu kwamba ni kweli mwenzangu amesema kwamba ni ya Tanzania, lakini ni lazima tutambue ushirikiano mkubwa wa baadhi ya makampuni na taasisi za kiserikali ambazo zimetuunga mkono mara kwa mara katika uchangishaji. Huwa tunakuwa na chakula cha hisani, na ndio hapo ndio tunapochangisha hela nyingi, ambapo hapo ndio tunagawana kwamba mikoa gani ifanikiwe katika mchango huo. Na limezungumziwa swala la kwamba asilimia kubwa ya michango tunapata inakwenda kwenye madawati. Ni lazima tukubaliane kwamba katika utengenezaji, kwa sababu sisi tuko Dar es Salaam, tukienda Sumbawanga kutengeneza kutakuwa na gharama ndogo ndogo ambazo hatuna budi kuzikabili, lakini maofisa wetu wanaoendesha, tuna secretariat ndogo sana ya watu wanne tu au wanne watano. Sisi wengine wote tulioko kwenye bodi tukifunga safari kwenda Sumbawanga, sijui kwenda Mtwara, tunajilipia wenyewe. Hatutegemei mfuko ule ule ambao Watanzania wametuchangia kutengeneza madawati. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba hela zote zinakwenda katika madawati.